Ya 39 kimataifa ya biashara yameanza leo katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, huku yakikabiliwa na changamoto ya baadhi ya washiriki kuchelewa kuanza maandalizi. Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Biashara Tanzania TanTrade Jacqueline Maleko amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akitoa tathmini ya siku ya kwanza ya maonesho hayo. Mwandishi wetu Edward Kondela anaarifu zaidi.
Kuu ya kwanza ya maonesho ya 39 ya kibiashara kimataifa yenye kauli mbiu Nunua Tanzania Jenga Tanzania yanaanza huku baadhi ya washiriki wakiendelea na maandalizi ya ofisi zao. Akizungumza na TBC ofisini kwake, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Biashara Tanzania TanTrade Jacqueline Maleko anasema changamoto kubwa waliokumbana nayo siku ya kwanza ni ya baadhi ya washiriki kutofanya maandalizi mapema.
Maonyesho yameanza kwa changamoto kwamba wafanyabiashara wengi wanachelewa kuja kupanga vitu vyao katika mabanda. Lakini pamoja na hayo kumekuwa na mwitikio mkubwa kwa sababu tumefanikiwa kupata makampuni 400 kutoka nchi 25, na hiyo tunasema ni kubwa ikizingatiwa kwamba kuna makampuni mengine ambayo yangeliweza kufika, lakini kwa sababu ni mwezi mtukufu wangependa kusherekea katika nchi zao, hawakufika. Lakini pamoja na hayo tumefanikiwa pia wengine kufika.
Aidha, Maleko ametoa wito kwa wafanyabiashara hapa nchini na wananchi kwa ujumla kutumia fursa ya maonyesho hayo kujikwamua kiuchumi na kupata utaalamu kutoka washiriki mbalimbali.
Iwe ni nafasi wewe Mtanzania kuingia katika maonyesho, uweze kuzungumza na wajasiriamali, uweze kuzungumza na wanaotafuta wawekezaji, wabia.
Kwa upande wao, mkurugenzi wa shahada za juu, tafiti na machapisho kutoka Chuo Kikuu Ardhi, Dr. Riziki Shemdoe amesema wamejipanga kutoa elimu kwa wananchi ili kuboresha kilimo, huku mkuu wa mitaala kutoka Chuo cha Ufundi Stadi VETA Rehema Binamungu akielezea namna vijana wanavyonufaika na ufundi stadi.
Tunajaribu kuonyesha ni jinsi gani swala la ardhi, masuala ya kilimo cha mijini yanaweza kufanyika ili kuweza kuinua kipato cha mwananchi wa kawaida.
Waweze kuja kuona namna tunavyotoa mafunzo na namna vijana wetu wanavyotumia ujuzi katika kutatua matatizo mbalimbali ya kijamii.
Nao baadhi ya wananchi waliofika katika maonyesho ya kibiashara kimataifa katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere wameelezea tathmini yao.
Na kuna sehemu unaingia unakuta wenyewe bado wako busy, yani hata ile unaweza kutaka kumuuliza swali ukamkosa, lakini nadhani kuanzia labda kesho kuendelea mambo yanaweza kawa mazuri.
Vile ambavyo wafanyabiashara wanaleta bidhaa zao, cause naamini kwamba ni sehemu sahihi ambayo naweza nikapata kile kitu ninachokihitaji.
Maonyesho hayo ya 39 yanatarajiwa kufunguliwa rasmi na Rais Jakaya Kikwete Julai 3 mwaka huu. Edward Kondela, TBC, Dar es Salaam.